Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na NJ bwana kwenye ofisi ya babake. Naona anajivinjari tu mle, hana wasiwasi, hana shida. Watu wanasema kwamba ni mtoto pekee ambaye anafanana na Diamond, so anapewa treatment ya kipekee pia. Unaona bwana kwamba kwa vile anafanana sana na Diamond, watu wanasema ndio maana ile familia inampenda sana. Inampenda sana kuliko watoto wengine. Lakini pia naona hata wakina Tiffah pia wanapendwa sana, pendwa sana wale watoto wanapendwa mno. So hapa naona bwana wa Kenya wanasema kwamba mtoto wa Lawa sasa hivi sasa ameanza kuzoea mazingira, kwa sababu mwanzo ilifika sehemu mpaka Wakenya wakawa wanasema kwamba mtupe mtoto wetu bwana, haiwezekani mtoto hawaelewi alafu bado mnaendelea kumng'ang'ania. Sasa jamani, watu wanaongea Tanzania vile ni mtoto wao ya. Mtupe mtoto wetu. Da, lakini sasa hivi kuna video hapa ambazo zimeweza kupostiwa za huyo mtoto bwana akiwa ofisini kwa baba yake akiwa na enjoy na nini anafurahi. Wakasema bwana hapa anayepata maumivu ni Hamisa Mobetto tu, lakini wengine wote ni raha. Huyu akaja akasema mtoto kaanza kidogo kidogo kuzoea ofisi. Sasa mpaka miguu anaweka juu, bora bwana. So huyu hapa anasema mtoto sasa hivi kaanza kuzoea ofisi, kwa sababu kwamba weka miguu juu NJ, that is your daddy's office. Oh my my my, akweke emoji ya kucheka. So huyu hapa anamwambia weka miguu NJ juu, kwa sababu hiyo ni ofisi ya babako, hakuna wa kukutisha. Kwa sababu kwamba mtoto angelijua hiyo chessboard, maana yake asingeweka miguu. Mwingine pia akaja akasema kwamba we una mambo, kwa sababu kwamba jamani mna nini lakini nyie wa Kenya. Kwa sababu kwamba akae Dar es Salaam mama Dangote amvute mashavu mpaka akome, maana amezoea umama sana. Eti akae Dar es Salaam mama Dangote amvuta hayo mashavu yake mpaka akome, kwa sababu kazoea umama sana. Mama mama mama. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila mzuri jamani, mashallah. Ya, mzuri. Hakuna mtoto mbaya. Hata siku moja usimwite malaika wa Mungu kwamba mtoto hili ni baya. No, kuna mtoto mbaya chini ya jua. Watoto wote wako vizuri, watoto wote ni wazuri, watoto wote wako safi. Kuna mtoto mbaya. Mwingine pia akaja akasema kwamba kanyamwezi yako, kwa sababu kwamba NJ yake, kwa sababu kwamba huo ni wivu tu. Mwingine akaja akasema haka katoto kanyamwezi hatari. Jinsi ambavyo kamepiga zake simple hapo, kamevaa simple, kametulia. So watu wanakasifu kwamba ni kanyamwezi fulani hivi hatari. Mwingine pia akaja akasema moto, akaja akaweka emoji ya love. Mwingine akaja akaweka emoji ya upendo moto. Watu wanasema anayeumia ni Hamisa Mobetto. Hamisa ndo akiona hivi anateseka, anaumia, moyo wake unauma kwa sababu Dylan hafanyiwi hivi vitu, apelekwe kwenye ofisi za baba akaona na nini, unajua zile. Kwa watu wanaumia sana. Kama huyu hapa anasema tatizo alichanganya madawa akawa hajui ni wa nani. Yote tisa, nikikumbuka zile mbwembwe za kumuumiza Zari na baki mdomo wazi. Naona bwana eti Hamisa Mobetto alichanganya madawa, so akashindwa kuelewa huyu mtoto ni wa nani. Kwa sababu kwamba yani sijui anajisikiaje akiona hivi. Yani alitumia nguvu kuvuruga mahusiano ya wenzie, kumbe mtoto kabambikia Diamond Platnumz. Ndo madhara una date na wanaume tofauti tofauti maskini. Kwa sababu kwamba hakuna mama yeyote ambaye singe umizwa na hili. Afadhali wangelikuwa hawaposti chochote. Sasa wao hadi mtoto akienda kulala baba anaposti. Ataacha kuumia kweli? Wakija wale wa South Africa na wao wanapewa treatment kama ile ile. Wake yuko hapa hapa anauchuna tu kama hamuoni. Hapo ndio utachukia mitandao, na hii itaongeza msururu wa maswali mwanaye atakuja kumuuliza huko mbeleni kwamba mama, mbona ilikuwa hivi, mbona ilikuwa vile.
Huyu akaja akasema kwamba kabisa ukuta umaarufu wa kijinga, kutaka umaarufu wa kijinga why au simpe mtoto, kwamba kabisa kutaka umaarufu wa kijinga why nimpe mtoto wangu baba mwingine wakati uwezo ninao wa kumtunza mwenyewe. Sinamuonesha tu baba yake hata kama ni maskini ambaye hawezi kumsaidia kwa lolote, kwa sababu mimi nina uwezo nitamtunza mtoto wangu. Da. Mwingine pia akaja akasema Mungu atamjalia mtoto wa Hamisa, tena atakuwa mkubwa kuliko hao wengine. Kwa sababu kwamba una uhakika gani atakuwa mkubwa kuliko hao, kwa sababu gani labda? Akaja akasema kwamba kwa formula gani ya kuingilia mahusiano ya watu au atakuwa mkubwa kivipi? Akaja akasema mwanamke ndo mzinguaji, anajua baba wa mtoto ila hawezi kumwambia mtoto ni wako kwa sababu alishamwambia fulani ni wako. Hapo karibia kwamba kwa sababu alishamwambia fulani ni wako hapo karibia kote. Anasema kwa sababu alishamwambia fulani ni wako hapo kaharibu kote. Okay. So yeah, ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha. Na maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.